Kwa kuweza kutufahamisha hali ilivyo katikati ya jiji la Nairobi. Na serikali imetenga shilingi milioni 165 kuwezesha uchaguzi ujao wa Baraza la Vijana la Kitaifa unaotarajiwa kufanyika kati ya Julai 5 na Julai 27 mwaka huu, ikiwa ni mara ya kwanza kwa uchaguzi huo kufanyika tangu mwaka 2012. Akizungumza katika afisi ya Talanta Plaza, katibu mkuu wa masuala ya vijana, uchumi na ubunifu na michezo Jacobs Fikirini alisema mfumo wa uchaguzi unatarajiwa kuanza Julai 5 ukifuatiwa na uchaguzi wa majimbo mnamo Julai 16 na kilele chake kwa kongamano la kitaifa la Baraza la Vijana mnamo Julai 27.
Kiwango cha bajeti ya milioni 300, hicho ndio kiwango ambacho tulikuwa tumekadiria, lakini tukapata approval ya 165 million ambayo katika mazungumzo na National Youth Council na pia kamati ama jopo ambalo limeteuliwa, nafikiri kwa kiasi kikubwa itatusukuma, na nataka niseme pia tuko wazi kwa kuomba wahisani na mashirika mengi yasiyo ya kiserikali. Tayari tuko katika mazungumzo na mengi kuzidi kuona kwamba kama kutakuwa na upungufu wowote, wao wanaweza wakashiriki pia. Wao wamehusika pakubwa kuulizia kura hizi. Including the young people of Kenya have been pressing it upon the government on several instances on the need to have the elections done. As you may be aware that the last time the National Youth Council conducted elections is 2012, and ever since it has not been possible until very recent, when through the intervention of our Cabinet Secretary and His Excellency the President, budget was made available and the plans to conduct the elections started off, and that's why we are here now after the gazettement of the official dates to conduct the elections from the ward level up to constituency and lastly with the National Youth Council Congress elections, that is at the national.
Kikundi cha baadhi